Kimya huko kidogo. Muombe Tasha hapo.
Ile nani tunafungia tayari naongea mambo ya karibu ya
Okay. Action.
Kutokana na mazingira ulionayo, neno pole halina kwako. Tutaendelea kukupa pole kila itwapo leo, kwa sababu uliyempoteza alikuwa ni mtu muhimu sana,
Okay, pause. Kai vipi? Okay, after shot, after shot, after shot. Okay, after shot. Twende action.
kwa sababu uliyempoteza alikuwa ni mtu muhimu sana kwako. Ya, lakini taratibu taratibu, kadri siku zinavyozidi kusonga, utaendelea kufarijika na kuwa na amani zaidi. Mama, mbali na kukupa pole, kuna jambo lingine kubwa zaidi ambalo limetuleta hapa siku ya leo, na ni vyema kama tungelizungumza kwa mapana. Binafsi limenitatiza kidogo, ndio maana nitamani kufika hapa kwa sababu naamini majibu sahihi nitayapata. Kuna taarifa ambazo alinipatia mke wangu ni kutokana na mambo ambayo yanaendelea hapa nyumbani. Kikawaida sikuzipokea vizuri, na ni taarifa ambayo zina kila alama ya udhalili. Zinakudhalilisha wewe, zinamdhalilisha Bwana Kai, zinadhalilisha mke wangu, familia kwa ujumla. Sasa mimi nikasema ni bora nifike hapa ili tuweze kuzungumza kwa kina, nijue kwanza hizi taarifa ni za kweli kwako, kwa sababu kwa jambo lililokutokea ni jambo zito sana. Kwa hiyo tutaendelea kukupa pole na kukufariji kila itwapo leo, na namshukuru Mungu kwa sababu imekuwa tajamaa sar na sud na sisi kuweza kufika hapa siku ya leo kutaka hali, lakini pia na kuweza kuzungumza mambo mengine zaidi.
Asante, nashukuru sana.
Asante sana mama. Ukiachilia mbali na hilo, kuna jambo kubwa zaidi ambalo limepelekea sisi tuweze kuambatana kufika hapa siku ya leo. Ni kuhusiana na taarifa ambazo nimezisikia kutoka kwa mke wangu, taarifa ambazo sio tu zinasikitisha bali pia zinadhalilisha kabisa. Naomba nirudie.
Okay, after shot.
Kwa sababu tu ya mashinikizo ya watu. Ana rafiki yake mmoja anaitwa Jordan, alikuwa anafanya kazi kwenye madini.
Pause. Rafiki yake mmoja anaitwa Jordan, ni mfanyabiashara mdogo mdogo au mchuuzi wa madini.
Sawa.
Sawa. Ehe, twende tuchape hapo. Action.
Ana rafiki yake mmoja anaitwa Jordan. Huyu Jordan yeye ni mfanyabiashara wa madini. Hivyo basi alivyorudi ndiye aliyemshawishi Kai ili hii nyumba tuiweke bondi aweze kupata milioni 30 kwa ajili ya kwenda kufanya biashara ya madini.
Sorry director. Ilo tukio hapo ni zito kidogo. Ukishamaliza hapo hiyo nyumba ili tuiweke bondi, kuona ilia kidogo afu endelea na hizo dialogue. Itakuwa nzuri zaidi.
Nilie.
Alafu malizana neno bonde au kuuza. Sababu bwana baadaye kwenye story atauza. Haya. Twende alafu lia. Twende mwanangu Tasha boy imenyoka hiyo. Twende action.
Baada ya huyo Jordan kuja, alimshauri kwamba hii nyumba tuwezi kuiweka bondi.
Na kama sio bondi, basi tuiuze kabisa.
Pole sana mama, tutalifanyia kazi.
Nashukuru Mungu. Na pia hata kama hamtaniamini mimi, kama Mungu pekee ataniamini inatosha. Wanadamu ni vigumu sana kuamini ukweli kuliko uongo.
Sawa, ila hata kama nyinyi hamtoniamini, Mungu pekee akiniamini. Twende action.
Sawa, hata kama wanadamu wote hawatoniamini, Mungu pekee akaniamini, inatosha.
Usijali mama, Kai ni kijana mdogo. Kwa hali ya maisha ya sasa hivi ni rahisi sana kudanganyika. Ndio maana nikasema tuna kila sababu la kulivalia njuga hili swala. Unafahamu katika haya sijui madini Jordani au ndio utakumzuka.
Andaze dialogue zako za mwisho sasa zile. Twende action.
Ndio maana walisema kwamba msema peke hushinda. Tulikuwa na kila sababu za kuja kukusikiliza, na ndio maana mimi nikasema siwezi kukaa, ni vyema nisikilize pande zote mbili ili nipate kitu. Na hapa sasa nimeelewa jambo. Mimi ni kuahidi tu mama, hili tutalifanyia kazi. Wewe kuwa na amani, majibu yatapatikana.
Asante baba. Nashukuru sana mwanangu.
Sawa.
Yeah, Kai bei.
Subira, toka kitandani. Kai panda kitandani.
Wangapi director?
Wawili hapo.
Kai na mama, si ndio? Tunairudia ile ya nini?
Kama vipi tukianza mida, tunapiga sini kwanza ile ya Kai kutoka kwa Jordani.
Haya, sawa.
Alhamdulillah. Hey, hey. Kweli Mungu ni mwema.
Vipi? Mbona kama sikuelewi mwenzetu, umekuja tu na shangwe, haunishirikishi hizo shangwe. Vipi? Mbona una furaha sana leo mwanangu?
Mama. Yaani mama yangu huwezi kuamini. Unamfahamu huyu rafiki yangu Jordan? Mama naye umkumbuki sio rafiki yangu Jordan wenzi tunasoma wote, alikuwa anakujaga hapa nyumbani tunakula wote, baada hapo namsindikiza hadi kwao. Mweusi mweusi yule.
Kale kalikuwa kakavu kavu keusi.
Ehe, ndio huyo huyo.
Ehe, kafanya nini?
Mama, yani huwezi amini. Yaani ni kama nuru imenishukia gizani. Rafiki yangu Jordan sasa hivi ni mtu mwenye maisha yake. Kashatusua kimaisha, wakishua.
Si Jordan huyu rafiki yako kalikuwa tu kakapurwa kapurwa hapa, hata kusoma kunywa la hajasoma kama wewe.
Ndo huyo huyo alikuwa mtoro, hahudhurii darasani. Ndo kaya hapa.
Kai tusharekodi muda. Action.
Huwezi kuamini mama yangu. Yaani ni kama nuru imenishukia gizani. Hey. Mama, hivi unamfahamu yule rafiki yangu Jordan?
Sorry, Kai, usiingie shota mwenzio unaingia mbele.
Narudi nyuma kidogo. Mjomba Ima atamvuta kidogo.
Hapo ukisema ujivunje vunje.
Makati hapo.
Nafuta.
Najua wenyewe.
Jiandae sini ya mwisho kabisa nifa mama.
Kuna kwa kichwa kama kuongea.
Okay, stand by. Record, record, record.
Naiona bomu.
Kwa vizuri utaenda kiegea kwa vizuri.
Record. Chapa latini.